Kichwa kibovu, mimi nakuja hapa dhofu hali, nakuja kwa kukutaka radhi. Najua nikukosea vikubwa sana, haisitahiki hasa. Saa nyingine binadamu kumfanyia jambo binadamu mwenziwe lisilionrizi. Kwa hiyo nakuja hapa kukutaka radhi, unisamehe na Mungu akunisamehe.
Kidundo, mimi nikwambie kitu kimoja. Kwanza mimi sina uhiana, mtu kama kanifanya kosa basi nsimsamehe. Madamu kuntoka kwako kunkuja hapa, kunkuja taka msamaha, mimi kusamehe.
Nashukuru sana bwana kichwa kibovu kwa kunisamehe, lakini nataka unifichie siri. Nataka uendelee kuitunza siri, kwa sababu aliyozungumza Saidi Njomba kwamba nina kidekidigi, yale mambo yanikereketa na roho siku kuchwa. Yani kaa rohoni nasema sijui nifanye nini huyu nja ili nilipe. Kwa hiyo nililokujia hapa la pili, nataka unipe mbinu nifanye vipi.
Nilipofika hapa kijijini tu nilikutana na mtu mmoja aitwa Selemani. Kwa umbile lake vile alivyo na Saidi Njomba basi hawalingani. Wewe nitafute Selemani, umpe angalau shilingi 5,000 tu, ukamwambie atoke enda akampige Saidi Njomba kikofi cha hapa.
Kweli baba, ujumbe ushafika. Mimi nikutakie kila la heri tu pamoja shada. Selemani.
Nani Kidundo?
Walahi ndiye huyo huyo bin Sufiani.
Okay, niambie ndugu yangu.
Haya, sasa tusitake pigishana reja kuchwa hapo, watu waume hawakaliani kuchwa.
Ndio.
Na nchongo nataka ufanye, na ukiufanikiwa huu basi umasikini bye bye.
Ehe, nipe mchongo ndugu yangu, sababu mimi kwa michongo. Yaani ukinipa mchongo tu hapo hapo, yani akili yangu ndio hivyo tena. Ehe, niambie mchongo gani?
Ehe, jamaa yangu kuna huyu Saidi Njomba jana kana nina ngavi ya kutosha, kana nidhalilisha hasa, kana kutana na kichwa kibovu, kana mpa usiri wa maisha yangu yote alivyo. Amwambia kwamba mimi nina kidekidigi, anidhalilisha hasa. Sasa ninachokitaka mie, wentafute mahali alipo umbakue kikofi paka bega, tumwangalie, je huyu nja kweli yuna imani? Maana ajifanya mtu wa imani kila saa. Ukimuuliza jambo akwambia shirki, shirki, shirki kanafanya nyingi kwetu sie huyu.
Kama issue ndio hiyo, hamna shida, hiyo issue mimi nitaifanya fast. Yaani mimi ndio mtu wa michongo. Mchongo umeisha ndugu yangu.
Basi ushakwisha. Ukimwambia tu siku kwenda ngotana mbia tuwe shirika.
Usijali hilo. Usijali ndugu yangu kwa hilo.
Haya, mchana mwema, asubuhi njema na jioni njema.
Haya, haya, poa.
Mume wangu, huko nakokwenda uwe makini, kwa sababu ndo kama hivyo dunia imeharibika, taharuki tupu nchini. Ukitoka hata hapo nje unatakiwa uwe makini, lazima ujidhibiti.
Mke wangu, mke wangu, mie mambo hayo kwenye akilini mwangu hayamo, na tutachafuana sasa hivi. Nyie mwaingia mule mule kwenye shirki. Mambo yenu ni shirki, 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 hakuna chingine. Mimi mambo hayo usiniletee, tutagombana sasa hivi. Subiri nitenga kuchukua hicho kidoo cha maji, maanake najua sasa hivi watafuta jingine hapa sasa hivi.
Ah, wastazi. Alaikum baba.
Huyu kwema.
Salama alhamdulillah. Imani.
Hawa wapi tena?
Hapa hapa.
Haya bwana, haya.
Twazunguka zunguka.
Sawa bwana.
Stazi.
Asalamu alaikum, hiyo vipi? Ah, ushanikera.
Shaniua, shaniua.
Wakuja kuwaili. Njomba, Saidi njomba. Saidi njomba, na kuambia kitu kimoja rafiki yangu. Mara zote taharuki ikiingia kwenye nchi, unyanyua mashikio tu juu ukakubaliana na matokeo. Lakini we jambo lolote ni shirki tu, shirki tu, shirki tu kunaiweka mbele. Kunkuja batwa kikofi kidigi kunshituka. Halafu nikwambie, mara zote ukitafunwa nyoka Saidi njomba, mara ya pili ukikanyaga ukuti tu utarusha guu. Kimo kimo kimo, sikitizame pia hivyo. Huyo Sele Mpemba na ntuma mie. Namwambia kambakue tule nintizame na imani ye vipi? Kumbe huna imani tambovu. Eh? Tandigi imani huna. Kungotwa tu wewe kazi yako ni shirki tu, shirki tu. Kunkuja vamia jengo ajitia humu ajisachi. Kimo mpuuzi we. Na kesho.
Jibwa huyu ndio maana akajipitisha pale ninapochota maji, akajifanya mwema ati anisalimia, kumbe kampanga na mtu aje anipige kofi. Ama huyu hasa ni mshenzi. Ah! Sawa.